Mheshimiwa anayemaliza muda wake amesema yeye anakwenda nyumbani kupumzika, atakuwepo pale Msoga. Basi hilo ndo umbo la Omega, mtazamaji wa TBC1, eneo la hapa nyumbani Tanzania, lakini hali kadhalika katika eneo la maziwa makuu. Hii ni umbo la Omega ikiashiria mwisho wa kazi wa awamu ya 4.
Naam, tayari kazi ya kukagua gwaride imekamilika na bila shaka sasa ni heshima ambayo inatolewa kwa Rais Jakaya Kikwete. Hivi sasa zile gadi nne zinarudi katika umbo lake la kawaida, na kama ambavyo unaona hivi sasa ndio kinachoendelea, wanatoka kwenye ile umbo la omega ambalo alitengeneza na kurudi kwenye umbo la kawaida, ambapo baada ya kurudi sasa utapigwa wimbo wenye unaitwa retreat, wimbo wa retreat, na baadaye wimbo wa taifa, na hapo basi bendera ya rais itateremshwa ikiwa ni ishara ya kumalizika kwa uongozi uliopo hivi sasa, uongozi wa Rais Jakaya Kikwete. Na bado gwaride, gadi zinarudi kwenye nafasi zake na zinarudi ikiwa katika hali ya ukakamavu, huku viongozi kwenye jukwaa wakiendelea kubadilishana mawazo mawili matatu, na namwona hapo Mama Salma Kikwete akibadilishana mawazo na Mama Janet Magufuli.
Waheshimiwa mabibi na mabwana, kitendo kinachofuata sasa, bendi itapiga wimbo wa retreat na bendera ya Mheshimiwa Rais itateremshwa kuashiria mwisho wa uongozi wa serikali awamu ya 4. Asante.
Naam, mtazamaji, ndio mwisho wa kuhudumu katika ofisi ya umma kwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kushushwa kwa bendera hiyo ndio kunaashiria amekoma rasmi sasa katika ofisi ya umma. Na katika maneno yake amekuwa akisikika kwamba atakwenda nyumbani kuendeleza shughuli za kilimo pale Msoga, ni katika mkoa wa Pwani. Labda na kitendo kinachofuata sasa baada ya hapo.
Kwanza kabla sijasema kitendo kinachofuata, Rais.